Mganga hata angeanza leo uganga, anajiamini kupita kawaida.
Mm.
Sisi wapendwa tunakaa miaka 3, 4 tuko makanisani, lakini tuna uoga. Tukisikia bundi tukalia juu ya nyumba, tunatamani wame hata nyumba.
Mm.
Na umemwamini unaye baba. Huyo baba ulionaye ni mkuu sana, zaidi ya mabundi ya kichawi, aidha bundi yoyote yule.
Mm. Amen.
Freemason na Illuminati wako chini.
Amen.
Pendo, imani na matendo ndani yetu. Sisi tuliookoka tumepewa nguvu isiyo ya kawaida.
Mhm.
Wachawi wanaweza akashika mavumba akashika nini, wewe umepewa nguvu ya imani.
Mm.
Unapoona mashaka, ingia katika imani ya kuomba.
Amen.
Chukua, funga, omba. Hivyo imani na matendo yake vina nguvu sana. Twende katika Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 twende mpaka ile 26 chap chap. Nataka nije nikushuhudie kidogo, ingawa naendelea na kushuhudia na nasoma ile neno nadhani nakushuhudia, tunasikia kama nakushuhudia taratibu Nakushuhudia wewe unajua nakushuhudia hivyo, lakini bado nitakushuhudia zaidi.
Mm. Yakobo sura ya 2 mstari wa 14. Sema ndugu zangu, yafaa nini?
Sema ndugu zangu, neno linaanza na kusema asema ndugu zangu, ndugu zangu.
Mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo.
Na ukumbuke Yakobo hapa sio anazungumza na watu walioko nje hawajamjua Yesu eti. Anazungumza na kanisa.
Mm.
Anazungumza, maana anasema ndugu zangu, anasema ndugu zangu. Hii ni usemi mzuri, ndugu zangu, ni kwamba wako shirika tayari katika Kristo.
Mm.
Hapa anaanza kusema kitu gani? Yafaa nini?
Mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo,
Mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini matendo hana, je, ile imani inaweza kumwokoa?
je, imani ile yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mume au ndugu mke yu uchi na kupungukiwa na riziki,
Ikiwa ndugu mke au mtu mume hana mavazi na amepungukiwa na chakula,
na mtu wa kwenu na mtu wa kwenu akamwambia,
Na mtu huyo wa kwenu huko mlikotoka mtaani kwenu,
akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba.
enendeni zenu, nenda kwa amani tu, mkaote moto tu. Na hapa ndipo kuna uchawi wa dini nyingi zinafanya. Watu wengi wanapokuja kwenye masinagogi au makanisani mwao,
Mm.
wanapokuja wakati wa kuondoka, hawakuwafundisha kweli wala kuwaombea kweli wapate kufunguliwa, kuwekwa huru. Naambia nendeni na amani ya Bwana.
Mm.
Walikuja na mapepo, wanarudi na mapepo.
Mm.
Hiyo nayo ni tatizo. Ni tatizo.
Anasema lakini asiwape mahitaji ya mwili yafaa nini?
Lakini asiwape mahitaji ya mwili yafaa nini?
Mm.
Mtu amekuja amepungukiwa, hana vazi, yuko uchi, nataka nguo nivae, hana chakula, namwambia nenda ukaote moto.
Mm.
Moto na baridi moto na njaa vina uhusiano gani? Tendo lililotakiwa kufanyika hapa ni kutoa chakula.
Ndio.
Kama tendo lilikuwa ni kuwa uchi, sio tendo la kutoa chakula, ni kutoa mavazi yavae.
Ndio.
Yafaa nini mtu akisema anayo imani lakini hana matendo? Ndugu mke au ndugu mume amekuja huko kwenu, nanyi mmoja mkamwambia nenda kwa amani mkaote moto.
Mm.
Moto haushibishi. Moto haushibishi. Ndio maana Yesu anasema katika Luka kwa habari ya Msamaria. Nakutana yule Msamaria amekutwa huko amepigwa, ameshaumia umia. Mwingine akaja akapita akamwacha. Akaja Msamaria mwema akamchukua, akampeleka, akamweka sehemu, akamlipia msosi, akasema atakaa hapo mpaka atakapojisikia vizuri. Mimi ndio nidaiwa.
Mm.
Kufadhili ni tendo.
Amen.
Kitendo cha kufadhili. Mwenzako ametindikiwa hana kanga. Haiza unaona anakuja kanisani hata na kiatu kimeisha mpaka soli imeteketea. Kitendo pale sio cha kusema tu nimuombee hapa chini. Muombee sawa, lakini nenda akachukue mpe.
Mm. Amen.
Ndio maana inahitajika akili pia ifanye kazi. Ndio maana Yesu akamwambia hata nyinyi hamna akili.
Ufahamu. Imani inahitaji pia ufahamu. Hapa tatizo njaa. Kitendo kinachohitajika kutatua njaa, watu wote wenye akili wanatambua ni chakula. Sasa niambie nikaote moto, huu ni wenda wazimu. Mwingine tena kama wenda wazimu ule ambao mtu amechanganyikiwa. Hii inahitaji kitendo. Ninapoenda kutengeneza dawa, aidha mtu amekuja anasema nataka nikamwangamize, nikamwondoe katika ufalme huu apotee. Napoagiza jogoo singamagazi ni kitendo. Anapokuja jogoo singamagazi, namshika, namchinja, natia damu kwenye chungu, nachukua vitu kadhaa, natenga mafiga juu ya kaburi, naweka juu ya kaburi pale na vikaanga pale juu zile dawa. Baadaye namchukua yule kuku na mpaka, naenda na kile chungu ndio jeneza, naenda tena hapo hapo kaburini, nachimba kaburi ndogo juu ya ile kaburi, nasema kama huyu fulani alivyolala hapa. Hiki ni kitendo cha imani. Kama huyu fulani alivyolala hapa, kama atakuja aamke, atakuja aamke, na huyu fulani aje aamke aende. Sema wewe sio kuku tena, wewe ni jini la mauti. Makata, subiani, yoyote aliyotamka pale. Kimaliza nachukua ile chungu namfunika juu kama jeneza, nazika kwa matako. Hizo ni kazi za giza. Nazika kwa matako, naondoka. Umesikia maombi hapa? Kama alivyolala huyu mtu, atakuja ainuke atembee. Na huyu fulani aje ainuke atembee.
Maombi.
Nataka uingie katika hali ya kutambua imani na matendo yake. Kama tumepangana tuwe na maombi. Lazima tuje kwenye maombi tunie mamoja. Maombi mazuri ni yale yaliyokuwa na nia moja. Tumesema tutafunga siku 3 kanisani, lazima tuje siku 3 kanisani. Asiwepo mmoja anasema mimi nitaombea nyumbani, atakuwa mchawi. Maana mlipatana. Walipo wawili watatu wamepatana jambo lolote walilopatana, nasema naye atakuwa hapo katikati yao kwa ajili ya kusanya hilo jambo. Tunapokuwa tumepatana katika jambo, hatuwezi kutengana, tunakuwa tunafanya uongo. Nia yetu inatakiwa iunganike katika maombi. Tukitoka nyumbani, kitendo cha kuja hapa, tuunganike, tuanze kufanya kitu kimoja na nia moja. Shida ni hii hapa, watu wengi wana mioyo ya korosho, roho chafu. Tunaweza tukasema tuko pamoja hapa, tunamwombea fulani afanikiwe. Mmoja liko ndani nasema hivi afanikiwe ili wewe moyoni. Na unajua kinachojibu sio sauti ya nje tu. Nia ya ndani ndio inayojibu kabisa hatima ya mtu kwamba huyu nimemwombea kweli. Sauti ya nje inaweza ikawa inasema, nalia, inamhurumia, kumbe simhurumii. Moyoni panasema nikome. Tunajua wote hapa analia msiba huyu, kumbe alikuwa anampenda, kafa, alikuwa anampenda. Analia sana kwa uchungu, analia, analia. Nasema afadhali nimeondoka. Si unajua yule bwana amempenda sana. Kumbe afadhali ameondoka. Moyo ndio nia inavyosema. Nia ndio kitu cha mwisho katika kuleta majibu kwenye maisha yako. Unataka kuponywa nafsi yako kwenye nia yako, mtima wa moyo. Pale chini pale. Pale chini. Pale chini kwenye ncha yako. Moyo wako usimekaa hivi. Usimekaa hivi moyo wako. Pale chini hivi kuna kitu kikibaki pale haupokei chochote. Imani na matendo yake. Huyu kuku namzika pale. Maisha ya mtu anaondoka. Sema kwa mganga ni kula tu. Wapo hivi anasema kwa mganga ni kuku tu ni kula. Mbona anasema matembele? Inahitajika zana ya kazi. Hiyo ni sadaka yenye nguvu, yenye damu na yenye kuleta. Na ndio maana yule kuku namzika pale. Yeye amebeba nafsi ya yule mtu kwa ni kama mwili wa yule jamaa. Tofauti hapo, labda nimeambiwa akatengeneze dawa hii kwa njia ya sanamu. Naweza nikachukua kisanamu, udongo kwenye kisuguu, udongo wa makaburini. Nikaenda nikachukua kitambaa cha sanda, nikachukua na kinguo cha huyo jamaa au mguu pale alipokanyaga nikachota. Wewe hata vaa kiatu cha sijui cha chuma kinafika hivi, lakini umekanyaga pale, ni kiatu chako, mimi nachota. Imani ya kishirikina ina nguvu na matendo yake yanapoambatana. Nafika pale nachukua kile kisanamu, nasema huyu ni fulani, huyu. Huyu ndiye mwenyewe. Huyu ndiye mwenyewe. Natengeneza kwa majina yake, Natengeneza, nachukua vile vitu vyake, nachanganya mle, weka ule udongo, nachukua kitambaa cha sanda, nafunika juu, naweka pale, naenda nakazika pale kaburini, nasema fulani nimekuja hapa namzika maisha yake. Kama nanuia kumzika ubavu mmoja au aoze ubavu mmoja, nanuia aoze ubavu mmoja. Kuna mtu anaweza akatembea ameoza ubavu mmoja. Toka upele ubavu mmoja umeoza huku mzima. Naenda nachukua sanamu, kitendo hicho sikufundishwa na baba hicho. Hicho ni pale nilipomwamini mtemi mganga kienyeji. Ukimwamini mchungaji wako, mtumishi wa Mungu anayehubiri kweli ya Kristo, utapokea roho wa Mungu.
Amen.
Naye atatoa maelekezo kwa habari ya ufalme. Shetani na watumishi wake ili aweze kutoa mapenzi yake, na Mungu na watumishi wake waweze kutoa mapenzi yake. Pendwa, nimekuja nikwambie siku ya leo. Nimekuja nikwambie tena siku ya leo. Nimekuja tena nikwambie siku ya leo. Narudia tena, nimekuja nikwambie siku ya leo. Kama umeokoka fahamu. Oh, tambua nimeokoka. Kulala njaa sio kwamba hujaokoka. Kukosa vazi la siku moja sio kwamba hujaokoka. Kukosa sabuni sio kwamba hujaokoka. Tambua nimeokoka, kuwa jasiri katika ufalme huu. Naenda nataka huyu mtu avunjike awe kilema. Naenda tengeneza sanamu kwa majina ya yule jamaa. Tengeneza mguu mmoja na uvunja. Naenda kaburini nanuia vile vile. Wewe sio tena, wewe ni jini, wewe ni fulani fulani. Kwa nini kaburini? Kaburini tunainua nguvu, ndio madhabahu zinazoinua nguvu. Ndio maana nilitembea na udongo wa kaburi 100. 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 100. Alafu natembea nao hapa kwenye kabegi kazuri, naenda nao hivi. Lakini njoo pepo mle ndani, utakuta chura aliyokanyagwa na gari, nyoka aliyokanyagwa na gari muda mrefu, vifupa vya mbwa, vya wanyama mbalimbali, udongo wa makaburi. Utaikuta kashwagara mle. Wale watu wa kule kwetu, mnajua kashwagara? Eh? Mnajua? Ni nzuri, nasikia wengine wanakuja kama majani ya chai, lakini ni hatari kitumia vibaya. Amen.
Amen.
Hapa tunatengeneza kilema. Ha. Sema vipi? Baba, hebu tuendelee pale kwanza.
17.
17.
Vivyo hivyo na imani.
Vivyo hivyo na imani
na isipokuwa ina matendo,
isipokuwa ina matendo, Imekwisha kufa kwenye nafsi yake.
imekufa nafsini mwake.
Imani ina nafsi. Nilikwambia imani ni kama mbegu. Leo nimesahau, ningekuja na mbegu nikuonyesha. Si unajua mahindi? Mwindi unaweza kukuta huko mkubwa, lakini pale katikati kuna kakini kadogo. Kale kakini kakifa mwindi wote.
Ndio.
Kale ndio uhai wa ile cover lote. Ndio mbegu yenyewe. Leo nilienda duka moja nikaziona njugu mawe kwenye mfuko, nikataka nimuombe anipe nyeusi nije niwaoneshe mfano leo niwaonyeshe. Nikasita lori nikaziacha. Nikasema sija kaniuliza na maswali mengi ile kijana. Nikaziacha.
Sawa.
Nini? Imani ni mbegu inayochipua unapoipanda. Matendo yake yanachipua. Ndio maana kuna matendo mengine yakifanyika katika ulimwengu, matendo ya zinaa, mtu anapata magonjwa. Alianza kwa roho, akakamilisha kwa mwili, kaja kupata gonjwa lake la kupandisha kenchi, saizi ameanza kujenga bati, anataka kupaua. Maana yake nini? Alipanda. Na ile mbegu imeota kwa imani, alianza. Mchungaji anaweza kuhukumu nafsini. Imani isipokuwa na matendo yake imekufa nafsini mwake. Tunapanda maharage, tunapanda mahindi, tunakuja kuzalisha mengi. Kakibaba kaivi kanatoa madebe au gunia. Si maajabu haya. Imani ni zaidi ya hizi mbegu tunazopanda za mahindi sasa. Amen. Mimi nasema na wana wa Mungu kwamba lazima tuimarishe imani zetu zipande juu.
Amen.
Ndio maana Yesu alisema tunaomba utuongezee imani. Tuongezee imani. Mimi niseme kwamba tu Mungu akujalie imani yako ipande.
Amen.
Sababu imani yako ndio inayokufanya wewe uishi katika ulimwengu huu. Hatuishi kwa mambo tunayoyaona hivi. Sisi tulioamini hatuishi kwa haya tunayoyaona tu hivi.
Tunaishi kwa imani.
Amina.
Kuvaa yangu kwa imani, takula kwa imani. Unaelewa?
Amen.
Maana imani ni mtambo wenye nguvu, lakini ukienda katika matendo yake ni muhimu sana. Hebu tuendelee tena.
Mstari wa 18.
Ehe.
Lakini mtu atasema,
Lakini mtu yeye atasema, wewe unayo imani, mimi nayo matendo.
wewe unayo imani na mimi nayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo,
Haya, nionyeshe imani yako pasipo matendo,
nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo.
mimi nitakuonyesha imani yangu kwa matendo. Nimesema sasa, tunasema leo tunataka tujenge labda hili jengo, na tukijenga hili jengo tunahitaji mabati hapa juu. Hapa kinahitajika kitendo cha kwanza cha kiroho, kuomba Mungu atuwezeshe tuwe na nguvu na afya njema. Kitendo cha pili ni kuingia katika utendaji wa asilia wa kitendo.
Amen.
Kuna maduka kule mjini ya Waarabu, ya Wachaga, sijui Waruguru, sijui Wapogoro. Mungu alishawabariki kule, wana maduka, wana vifaa hivi vinahitaji tuvinunue. Fedha na dhahabu ni mali ya nani?
Bwana.
Hey, kazi tunayo. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Sasa kwa nini tusiwe nazo tu kama ni mali ya Bwana? Kwa nini zisijae tu hapa ndani leo, zijae hapa mpaka tushindwe kupita? Kumbe tunahitaji kuzitafuta ili tuweze kuzitumia kwa imani. Hivyo tunahitaji bati kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunahitaji kuingia katika maombi tupate wepesi wa kufikia ufahamu, kufunguliwa na kupata kazi, tupate kazi tuje tununue mabati. Ndio maana hata tukiomba kama ni kitendo cha imani, basi tunaamini mtu ndio ataleta bati, asiji tu hapa zikadondoka pa. Ni mtu ndio atazileta hapa. Lazima hicho kitendo kifanyike. Amen.
Amen.
Wewe unasema unayo imani, mimi nitakuuliza nionyeshe imani yako kwa matendo. Hauwezi ukashindana na mtu anayetoa sadaka yake. Nikwambie ukweli leo. Yaani mtu anayetoa sadaka madhabahuni mara kwa mara huwezi kukimbizana naye. Wewe utabaki na maombi yako, mwenzako anaenda mbali kwa matendo yake zaidi. Na najua anayetoa sadaka lazima atakuwa anaomba pia.
Ndio.
Sasa umesema naomba tu, umekuwa mchoyo rohoni, unaomba tu hautoi. Hey, shauri yako. Lazima matendo. Tupige picha leo, nimekuja nifungue masikio yako. Achana na hizi kauli, mhubiri kasimama jukwani anasema, oh, wachungaji wakihubiri wanataka fedha na kula sijui nini. Baraka zako ziko katika kutoa.
Amina.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo kile kile cha kujaa na kusukwasukwa hata kufanyaje? Kumwagika. Maana kipimo kile kile mnachowapimia wengine ndicho utakachopimiwa. Hey. Pendwa, sikiliza. Kutoa kuna faida. Haya mambo yana mifano hapa tuliyopo sasa hivi. Yana mifano iliyo wazi. Nimekuja hapa nikwambie sasa ufahamu. Na wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu upo unahubiri huko ulimwenguni, najua utanisikia na unanisikia leo. Kumekuja na watumishi wamekaa kanisani wanasema eti ile sadaka unapoitoa ile, kwa nini tutoe sehemu ya zaka? Kwa nini tutoe sadaka hizi na hizi? Zilikoma. Kama zilikoma basi Biblia ilikoma. Yesu haikuwa hana maana katika Mathayo 23:23 asema hivi, enyi waandishi na Wafarisayo na walimu, kweli mmejua sana kutoa hadi binzari, majani ya chai na matembere na mchicha, lakini mmesahau mambo ya adili. Akawaambia fanyeni hayo, lakini haya msiyaache, ongezeni na haya hapa ya kutenda haki. Ukisoma hata Luka 11 hivi, mstari kama wa 46 hivi, kama sijakosea hivi, vitu hivyo ni vya muhimu sana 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 sana. Amen. Ni vya muhimu mno kupita kawaida. Watu wengine wanafundisha kutoa ni vibaya. Mimi ninaenda sambamba na wale wanaosema ukitoa utabarikiwa ni sahihi, lakini kosa moja tu. Kosa lipo hapa pamoja. Hawa wanaosema toa utabarikiwa, kosa lao la utendaji wa kazi ni pale wanapoacha kusema Yesu Kristo ndiye Bwana, watu waache dhambi. Mitume na manabii tunaosema mitume wa uongo, Wako sahihi katika kazi yao ya kusema ukitoa utabarikiwa, ni kweli. Lakini kosa ni moja tu, kama mtu afundishi habari za toba. Toba ndiyo mlango pekee wa kufika kwenye baraka hizi zote. Toba ndiye mlango pekee wa kufikia mafanikio ya kweli. Lazima tuambie watu habari ya wokovu aliyouleta Kristo pale msalabani. Na ndipo tuambie toa utabarikiwa. Hizi ni kanuni za kimungu. Eti Abrahamu anapoitwa ametii wito wa kuamini yupo Mungu. Na Abrahamu kilichochangia, nadhani alikasirika kwa sababu inaonekana baba yake Tera alikuwa akiabudu miungu mingi zaidi. Mungu mmoja piga magoti zaidi ya masaa kadhaa, naweza kuwa hata masaa na mwabudu Mungu ateni Mungu sanamu. Lakini Mungu ashukuriwe ambaye alimuita Abraham atoke kwa baba yake. Kile kitendo kilionyesha imani, na Abraham alipoenda amebarikiwa. Leo tunamtaja Ibrahimu ni tajiri mkubwa duniani. Yeah? Tena pamoja Mungu alimuita kwa njia hiyo ya mateso, akakaa katika hali ya kukaa kama na mateso. Alipokuwa mzee sana hajapata mtoto, lakini anapata mtoto mmoja Isaka. Mungu anamjaribu katika Mwanzo ngapi? 22. Mungu anamjaribu, anamwambia nitolee Isaka yule mwanao. Anaenda anamtoa Isaka kwa kuonyesha kwamba anamwamini Mungu, anamemjua Mungu. Sasa sisi wapendwa, tumefeli wapi? Mungu amekubariki wewe, umekuwa na kazi nzuri. Mungu amekubariki wewe, umepata ka 10,000 kako, ka 1,000. Umeshindwa hata kutoa 500 sadaka kwa Mungu. Basi hata kama imani yako kidogo, toa hata ile 100 basi sema nimekurudishia wewe Mungu uliyenipa. Tumeshindwa. Basi amekubariki hata kalaki kamilioni, hata sehemu ya zaka ya 10 umeshindwa kutoa. Wakati wewe umeshindwa kutoa sehemu ya 10 yako ya zaka, yuko mtu amechukua bonge la mbuzi, mbuzi kubwa beberu, analipeleka chini ya mti kulichinja pale limwage damu, alafu kazi ile inaenda kufanya kazi ya kuzimu. Leteni zaka kamili ghalani mwangu ili ikiwemo chakula cha kutosha. Mnijaribu kwa njia hiyo muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni, nami nikamiminia baraka mpaka mkakosa mahali pa kuziweka. Asema Bwana, sio mchungaji Leonard. Malaki ngapi? 3:10 eh? Utasema mimi ninayo imani, nitakwambia nionyeshe imani yako kwa matendo. Mtu ambaye anaenda kwa vitendo sana, huyo mtu hauwezi kushindana naye. Nikwambie ukweli. Wewe utakuwa mhubiri katika ndoto. Kila siku unaota wewe ni mhubiri katika ndoto. Nimeota leo, unawasimulia wenzako, leo nimeota nilikuwa nahubiri sokoni. Yupo mwenzako anahubiri sokoni, huwezi kumkuta. Wewe unasema mimi nilikuwa naona ninaomba kweli katika ndoto, nilikuwa naombea taifa. Hautoki uchukue hatua ya kuja kanisani kuomba. Sasa bado umekaa unawaza tu kuomba kwenye ndoto. Yuko mmoja kanisani anafunga na kuomba, anaombea taifa. Huyo huwezi kulingana naye, ameshachukua hatua ya kitendo kuomba.
Amina.
Na wakati huo, wakati wewe unakaa kwenye ndoto unaota, yupo mchawi mmoja anaona maono kwenye ndoto, yeye anaingia kwenye kitendo cha kufanya. Ameona anaenda kuloga njia panda, anaenda njia panda kuloga leo pale ndio atakapowapatia, anaenda njia panda. Kwani ilikuwaje? Anapokuja mtu anasema huyu binti nimempenda, na wamemgombea labda vijana watatu wanne. Mmoja anakuja kwangu anasema nahitaji yule mmoja amwache. Naenda, maarifa haya sikufundishwa na baba. Naenda namchukua kichwa cha kobe, pa chukua kile kichwa cha kobe. Kobe tabia yake anarudi ndani mara moja hivi. Kile kizimba nachukua, naenda nachukua miti, mputuka, nachukua, natengeneza dawa. Naenda njia panda. Nasema nimekuja hapa, wewe sio kichwa cha kobe tena. Wewe ni jini la aibu. Huyu fulani atakapopita hapa linaingia. Siku ile kijana alikuwa anapendana na kijana, wanaweza binti anakuja, wanazungumza. Vijana wenzake wa kijana wanazungumza, kijana akajificha ndani. Wakija rafiki zako wamekuja, sitaki. Sitaki. Hujawahi kuona?
Hujawahi kuona rafiki zako wamekuja kusalimia, waambie sipo. Nani hakunifundisha baba haya? Nilipomwamini mtemi mganga kienyeji, roho mchafu hakunipa maelekezo ya kuwafunga watu ufahamu, ndio ilianza kufanya kazi ndani yangu. Utakapomwamini Kristo na kuamini watumishi wake, ndipo utajazwa na Roho Mtakatifu. Maana Yesu alisema ninaenda nami ninamtuma Roho Mtakatifu huyo ambaye utamsikia kupitia kinywa cha manabii, kinywa cha watumishi, wachungaji, maaskofu na walimu. Huyo atakuja, atafanya makao kwenu, na ndiye anastahili kuwaongoza. Nikaanza kwenda, huyu hapa kwisha, binti amemkosa, pepo limemwingia, pepo la aibu, pepo la aibu. Kitendo cha kumchukua kobe mtafute uvizie mpaka ukate kichwa ni gharama zingine hizi za imani.
Kabisa.
Lakini sisi wapendwa, tunapoambiwa tumtafute Mungu kwa juhudi kabisa, tumelegea. Tunapokutana na jaribu kidogo tumelegea. Tulipokuwa zamani kule Misri tulikuwa na juhudi, tulipoamini tumesema neema imekuja. Neema bila juhudi haufanikiwi pia. Unahitaji juhudi. Petro alipowekwa gerezani kilikuwa kipindi cha neema. Biblia inatuambia ili atoke gerezani ni juhudi. Unataka kufanikiwa katika dunia hii, kuna mambo matatu hii makubwa ya msingi uyazingatie. Kwanza, mtangulize Mungu pekee mbele kila kitu unachokifanya. Kisha weka juhudi zako binafsi katika kutenda. Pili, tatu, muombe Mungu bahati yako ilipo aifikishe kwako. Watu wengi tumefungwa katika ufahamu. Ufahamu wetu ukifungwa tuwezi kumiliki. Imani yetu inahitaji kufahamu. Imani yetu inahitaji kufahamu. Imani na matendo yake vina nguvu isiyo ya kawaida. Maarifa yalipanda sana. Mtu anakuja anasema mtoto wangu ana akili shule, ana akili shuleni. Hana akili shuleni mganga, nahitaji mtoto wangu awe na akili. Nasema yule mganga, sikiliza hii. Anaposema hana akili, namwambia mtoto yule kaniangalizie yule mtoto mwenye anakuwaga namba 1 shuleni. Nenda kaniangalizie mtoto wa namna hiyo. Unapokuta chukua nywele au chukua pale alipokanyaga au chukua nyuzi yoyote katika nguo yake au daftari au kalamu. Baada ya kuleta kile kitu chake kimoja, kinakuwa amira katika kazi yangu. Naenda namtafuta paka mwekundu, na kamata na chinja, nachukua damu yake, nachukua karatasi nyeupe, naandika kombe. Nilikuwa na uwezo wa kuandika Kiarabu. Naandika lile kombe, nachukua dawa kutoka kwenye pembe la makata, nachanganya na mavumba, nachanganya na vile vitu ambavyo vimetoka kwa ule mtoto. Nikishamaliza na vifunga kwa pamoja, naenda njia panda ya shule. Unapopita njia panda, mpendwa, kitendo cha kuomba kiwepo. Vunja roho njia panda, umepewa mamlaka kwenye miguu yako. Chini ya miguu yako utakanyaga, kazi za adui zitakuwa majivu. Sawa sawa na andiko kutoka Malaki linatuambia namna hiyo. Lakini ukija Mtume Paulo anapoenda katika kanisa la Rumi, anawaambia katika ile Warumi, katika Warumi 16:20, anasema na Mungu wa amani atamseta shetani kwa upesi chini ya miguu yetu. Kuseta maana yake ni sawa umechukua mahindi na maharage umeweka pamoja kwenye kibafu na vipiga kwa pamoja, vyote viive kwa pamoja. Hiyo sio nguvu ya kawaida. Umepewa mamlaka. Umepewa mamlaka. Umepewa mamlaka. Umepewa uwezo. Umepewa uwezo kuliko malaika. Kuliko malaika viumbe hao wa moto. Umepewa mamlaka kubwa wewe mpendwa. Lazima ujifahamu, jitambue. Baada ya kuleta vile vitu, naenda njia panda ya shule. Kama sio njia panda, naenda kwenye uwanja wa shule. Mtoto huyu lazima atacheza huu uwanja. Viwanja vikubwa vya shule tunainulia nguvu za giza. Tunainulia vitu vikubwa vikubwa kwenye viwanja vikubwa. Napofika pale nanuia, anasema hivi, huyu fulani, huyu mtoto fulani, Huyu mtoto fulani atakapokuja kucheza kwenye hichi kiwanja, ghafla akiwa shuleni kule darasani anaposoma amekaza ubaoni, mwalimu anafundisha, hii anafundisha shangazi, mjomba, anaandika andika pale ubaoni. Jamani, mtoto unasikia anasema, anaanza kuona maruerue, mara kijivu, mara pita mwindi, mara mzungu kapita, jini linafanyaje? Linaingia. Sema atakapokuwa pale aone picha aisa mwindi au mzungu, pap. Tashangaa mtoto anakaza jicho ubaoni. Mwalimu sioni, sogea hapa karibu. Sioni. Eh? Sioni. Kama ni mwalimu shuleni, omba sana kwa ajili ya wanafunzi. Ombea ubao, ombea madarasa, ombea viwanja, ombea njia panda za shule, ili waweze kupata neema. Umesikia shule wanafunzi wanaanguka? Sinasikia wanaanguka. Hivi ni vitu nimekutana navyo live. Live. Nikiwa Kagera mwaka wa juzi huko 2019 na ubiri nilipoanza kushuhudia jinsi gani nilikuwa nahamisha akili kutoka kwa mtoto huyu kupeleka kwa mwingine. Huyu pepo anahamisha ufahamu kwa mtoto huyu, anapeleka kwa mtoto huyu. Mtoto wako alikuwa anashika namba 1, ghafla hajui na kusoma. Na yale aliyokuwa anayasoma hayajui tena, yameondoka kwenye ufahamu. Nazungumza kwa sababu hata mimi na mwenyewe walinifunga ufahamu. Na nilipoanza kuhubiri habari hizi njema ndio nilitambua kumbe na mimi nilifanywaga hivi. Ndio maana mimi nilikuwa nawafanyia hivyo. Angalia hapa. Angalia vizuri. Umeona? Hapaonekane? Unaona nini hapa? Eh? Hapa. Nikiwa natoka shuleni na kaka yangu ninayemfuata, ambaye katika ishara tatu za mimi kuanza uganga, na yeye ni mmojawapo alikuwa hapa. Yeye tukiwa natoka shuleni, akiwa nyuma yangu. Nimeanza darasa la kwanza mpaka la sita sijui kusoma mama wala shangazi. Tunafungua mwakani, kama kutoka mwaka huu tunaenda mwakani kufungua, tunaingia la saba. Kichwa changu kikafunguliwa ufahamu. Shangazi, mjomba, taifa, Tanzania, sijui Marekani, sijui nini, ndio naanza kusoma. Siku moja kakaangu anatembea nyuma yangu akaniambia, "Kadogo, mbona umenyolewa hapa?" Kumbe nilipigwa. Nilipoanza kuhubiri nikagundua kumbe ndio nilivyokuwa nimefungwa na mimi. Na mimi niliwafunga watu namna hii. Imani na matendo yake vina nguvu isiyo ya kawaida. Leo hii kuna watu wamefungwa hawazai matumbo yao. Matumbo yao yamefungwa, yesi hazionekani kwa sababu ya matendo waliofanyiwa. Wengine wameibiwa vitu vyao vya ndani na wameenda kutengeneza makafara. Ashukuriwe Mungu ambaye amemtoa Kristo msalabani, na Yesu amechukua mapenzi ya Baba yake ya kutenda kila kifungo kupasuka. Uchawi hauwezi kusimama mbele ya jina la Yesu. Uganga hauwezi kusimama mbele ya jina la Yesu. Majini, makata, subiani, vifunda, vinyama.